Hata haribu mazao ya urithi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia neno? Anasema ya kwamba nijaribuni mimi, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula. Nyumba ya Bwana haifai ikose chakula, si ni kweli?
Yes.
Nyumba ya Bwana haifai ikose maji. Nyumba ya Bwana haifai ikose vikombe vya chuma na vikombe za udongo na vikombe za plastiki.
The plastic.
Nyumba ya Bwana haifai ikose vyombo vyenye mbao na vyombo vyenye plastiki na vyombo vyenye vyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unavyovileta hivyo vitu kwa Mungu, Mungu anabariki maisha yako, anapanua mipaka yako, mipaka yako inaongezeka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, kiwemo na chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana. Jaribuni Bwana kwa hiyo njia, asema Bwana wa majeshi. Na anasema ya kwamba mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwemo nafasi ya kuwatosha au la. Kwa kuwa kwa ajili yenu nitamkemea, kwa ajili yenu nyinyi wana wa Mungu, kwa ajili yenu ya kazi yenu, kwa ajili ya hiyo tithe, atawakemea nini? Wale ambao watakuja kuharibu kazi zako, watakuja kuharibu biashara yako, watakuja kuharibu huduma yako, watakuja kuharibu maisha yako. Bwana atawaondoa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atawaondoa kwa sababu kwa ajili yenu nyinyi Bwana atawaondoa wale watu ambao wanaharibu maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nifundishe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kinaita tithe. Tithe hii inakinga kazi, biashara, inakinga kazi yako, biashara, mali yako, na ndani tithe inasimamia hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tithe inakinga kazi yako. Hata mtu anapokuendea kwa ule mkubwa kwa ajili ya kukuongelea mabaya ama kusema kwamba kazi yako ishi, unapotoa tithe, maana ya tithe ni 10%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni 10% ya mshahara wako. Ikiwa unakula 10,000,
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa unapata mshahara ya 10,000, tithe yako hapa ni ngapi? Ni 1,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili linakusaidia wewe kwa ajili ya kazi yako isiharibike, biashara yako na mali yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio maana ya tithe. Sasa wewe umepata 10,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuja unatoa 100. Unasema hii ni tithe. Pastor, nimeleta tithe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umemuibia nani? Sababu ukitoa hapa hii bado Mungu anakudai. Anakudai pesa ngapi?
9.
Anakudai 900. Sasa wewe una deni. Sasa wewe ama tuseme wewe ulikuwa mwaminifu, unatoa, unapata mshahara ya 10,000, unatoa 1000 tithe yako, ni fungu la kumi yako, si ni kweli?
200. Mm.
Ukaanza kuinuka. Sasa umetoa tithe yako ya 10,000. Next month umeongezewa mshahara kwa 10,000, umeambiwa sasa nimekuongezea mshahara ya 15,000.